Jambo la pili ambalo nataka tuliangalie linasema hivi, kwa kama unaandika weka katika mtiririko. Jambo la kwanza tumeangalia maana ya sadaka. Jambo la pili, mwanzilishi wa sadaka ni Mungu mwenyewe. Unapoona leo watu wanatoa sadaka kanisani, sadaka si kitu ambacho kanisa limegundua. Labda leo tuseme kanisa fulani limegundua sadaka, walivumbua sadaka au watu wamejiongeza wakaamua kutoa sadaka. Hapana, mwanzilishi wa sadaka ni Mungu mwenyewe. Leo hii utaona hata kwenye kambi ya adui wanatoa sadaka. Leo ukienda kwa mganga kule, mganga atakutaka sadaka. Shetani, he is not a creator. Shetani is not initiator. Shetani sio muumbaji wala sio mwanzilishi, bali shetani ni bingwa wa kukopi na kupesti. Kwa hiyo ile swala la watu kutoa sadaka ni kitu ambacho shetani amekikopi kutoka kwa Mungu wetu. Kitu cha sadaka, jambo la sadaka halijaanzishwa na shetani, bali shetani ni bingwa wa kukopi na kupesti. Amekopi kutoka kwa Mungu. In reality, mwanzilishi wa sadaka ni Mungu mwenyewe. Kwa mfano, wa kwanza kutoa sadaka ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndo wa kwanza kutoa sadaka duniani. Ukicheki ile Genesis chapter 3 verse 21, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21. Mwanzo 3 mstari wa 21 anasema hivi: Bwana Mungu akawafanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Mungu akawafanyia mavazi ya ngozi Adam na Hawa mkewe akawavika. Mungu aliwafanyia mavazi ya ngozi baada ya kuwa Adam na Hawa wamekula lile tunda ambalo Mungu amewakataza. Baada ya kufanya dhambi, ghafla wakajikuta wamekuwa uchi. Mungu akawafanyia mavazi ya ngozi akawavika ili kuwa protect na ule uchi, kuwa protect na ile aibu ya uchi. Mungu akawafanyia mavazi ya ngozi. Ngozi aliipata wapi? Ngozi aliipata wapi? Maana yake alichinja. Kwa nini alichinja? Alikuwa anatoa sadaka. Ile sadaka ambayo Mungu alikuwa anaitoa, alikuwa anaitoa kwa lengo la kuwasaidia wakina Adam, kuwa protect na ile aibu waliokuwa nayo, kuwa protect na ule uchi waliokuwa nao. Kwa hiyo baada ya kuwa wakina Adamu wapo uchi, wamekamatwa na aibu, Mungu akaamua kuwa protect kwa kutoa sadaka. Akatoa sadaka, kwenye ile sadaka akapata ngozi akawavika. Kwa hiyo wa kwanza kutoa sadaka ni Mungu mwenyewe. Kwa kuna wakati Mungu anaweza kukuongoza utoe sadaka kwa lengo la kukusaidia wewe, kukuprotect, kukufichia aibu ambayo unapita nayo. Lakini pia binadamu wa kwanza tunaona binadamu wa kwanza kutoa sadaka ni Kaini na Habili. Kaini na Habili kwenye kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4 mstari wa 2 na wa 3. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4 na ule mstari wa 2 na wa 3. Wacha nianzie mstari wa 3 na wa 4. Nisome mstari wa 3 na wa 4. Ikawa hatimaye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Wa kwanza, binadamu wa kwanza kutoa sadaka ni Kaini na Habili, tunawakuta kwenye Mwanzo sura ya 4 kuanzia mstari wa 3, kuanzia mstari wa 2 na kuendelea kule. Ni binadamu wa kwanza kutoa sadaka. Sasa hawa binadamu wa kwanza kutoa sadaka hawakutoa kama walijisikia kutoa sadaka au kwamba walijiongeza kutoa sadaka. Hapana, walitoa kwa maongozi ya Mungu. Mungu aliwapa maelekezo. Baadaye wakaamua kuyafuata yale maelekezo na kutoa sadaka. Kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kitabu cha Waebrania, ngoja nikusomee kitabu cha Waebrania ile sura ya 11. Kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 na ule mstari wa Waebrania 11 ule mstari, sorry nimemix hapa nikanasoma sehemu nyingine. Waebrania sura ya 11 Mstari wa 4. Ibrania 11 mstari wa 4. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Nataka tuone hapo kwa imani. Alafu nenda tena, nenda kitabu cha Warumi. Nenda kitabu cha Warumi 10 mstari, Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Warumi 10 mstari wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo pale ile Ibrania 11 mstari ule wa 4 anasema kwa imani Kaini, kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka iliyo bora. Alafu Warumi 10 mstari wa 17, imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo kama Habili alitoa sadaka kwa imani, maanake kuna maelekezo Habili aliyasikia. Kwa imani Habili, kwa imani Habili. Imani chanzo chake ni kusikia. Maanake Habili hakujiongeza kutoa sadaka, bali alisikia. Baadaye aliposikia akaamini kile alichosikia, akaamua kutoa sadaka. Kuanzia leo usipende kutoa sadaka kwa kufuata mkumbo au kwa kuiga. Sikiliza maongozi ya Roho Mtakatifu. Mungu ndiye anayesemeshaga watu watoe sadaka, na ndiyo maana anasema kwenye neno lake, sija kuandalia huu mstari, kitabu cha Wakorinto, anasema Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukarimu. Kila mtu na afanye alivyokusudia moyoni mwake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukarimu. Maanake Mungu waga anaweka maelekezo ndani ya moyo wa mtu, mtu anaanza kujisikia kutoa sadaka, na vile utakavyotoa kutoka moyoni, Mungu anapenda hicho kitu. Mtu anaitoa kwa moyo wa ukarimu, Mungu anampenda huyu mtu kuliko anayetoa kwa kuiga. Utakuta mahali pengine Mungu kwenye kitabu cha Kutoka, Mungu anapomwagiza Musa, walikuwa na ujenzi na wahema, Mungu anasema utatoa sadaka kwa mtu yule ambaye moyo wake unampa kupenda, mtatoa sadaka kwake. Mungu anamwambia Musa, usitoe sadaka kwa kila mtu, chukua sadaka kwa mtu yule ambaye moyo wake unampa kupenda. Maana yake huyu mtu ameguswa, huyu mtu anajisikia, anatoa kwa moyo wa ukarimu kutoka moyoni, hajalazimishwa, hajasukumwa. Sasa ile hali ya maelekezo ya moyoni ni Mungu waga anayaweka. Unaenda kanisani, ghafla unajisikia moyoni kusukuma kutoa sadaka kiasi fulani. Unaona mchungaji, unamuona mchungaji, ghafla unasikia moyoni kuguswa kumnunulia mchungaji suti. Unasikia yale maelekezo moyoni, unasikia moyoni, unasikia moyoni. Ninaposema maelekezo, sio lazima usikie sauti ya maradiladi ya Mungu ikikusemesha kwamba Joyce, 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 toa 100,000, toa 100,000, toa 100,000. No, unaweza usisikie hiyo sauti, lakini ukasikia msukumo moyoni. Kuna wengi umeenda kanisani, unasikia maongozi kwamba utoe sadaka kiasi fulani, unajizuia kutoa, alafu baadaye unasikia kukosa amani. Unajua maana yake? Maana yake Roho Mtakatifu alikuwa anakusemesha utoe sadaka, ukakataa, na baada ya hapo unasikia kukosa amani, kuhukumiwa dhamiri yako na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo swala la sadaka ni Mungu aliyolianzisha, na wakati mwingine na Mungu huyu huyu ndiye anayewahimizaga watu watoe sadaka. Mchungaji anaweza akatangaza, jamani, tuna shida na vyombo vya muziki, tuna uhitaji wa vyombo vya muziki. Baada ya kusema hivyo mchungaji, ghafla unajisikia kusukumwa, ghafla unajisikia kuguswa. Maana aliposema mchungaji lile tangazo, Roho Mtakatifu akaja akakuhimiza wewe, akakugusa. Mchungaji ametangaza tuna shida jamani, tuna upungufu wa vyombo vya muziki. Ghafla unajisikia mimi nitoe mixer, mimi ninunue mixer, ninunue mixer. Maana yake Mungu anakusemesha wewe ununue mixer. Na utakapokuwa unapuuzia ule msukumo wa moyoni, utaanza kusikia kukosa amani.